Swali lako ni nzuri sana na ingetakikana watu wengi, yani wewe ingepata Wakristo kama wewe wanaweza kauliza swali la kujifundisha hivyo, ingekuwa vizuri sana. Umeuliza swali nzuri. Hayo ni maamrisho ambayo tumeamrishwa sisi. Sikiza Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani sura ni ya tatu, sura ni ya pili, aya 130, 69.
230
269.
269. Nayo baba 69 inasema, sikiza, yeye anakuamrisheni kufanya mambo mabaya na machafu.
Ehe. Anza 68.
Enyi watu, kuleni
Naam. Sisi tunaambiwa tule
vilivyomo katika ardhi halali na vizuri, wala msifate nyayo za shetani yale anayokuamrisheni.
safi. Naam. Sawa. Sawa. Aha.
Bila shaka yeye kwenu.
Tunaambiwa tusifuate nyayo za shetani yale ambayo kwamba anatuamrisheni. Na tunaambiwa tule vizuri na tusile vitu vibaya. Sasa vizuri ni gani? 621 ndio hiyo inaweka wazi kabisa tunaambiwa tukule vitu gani na vitu gani tusile. 6 aya yake 121.
621.
Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi.
6
121
inayo bana 121 inasema, wala msile katika wale wasiosomewa
iseme, unaambiwa sisi Muislamu usile kabisa nyama ya wale wasiosomewa nini?
jina la Mwenyezi Mungu,
Jina la Mwenyezi Mungu. Wakati gani?
yani vilivyokufa wenyewe, maana kula huko ni uasi.
Yaani vilivyokufa wenyewe kwanza, maana kula huko ni kuasi. Tunaambiwa kila wewe kitu ambacho kimekufa chenyewe au imekufa bila kusomewa jina ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kuasi. Endelea.
Na kwa yakini mashetani wanawafunulia marafiki zao kubishana nanyi.
Na kwa yakini mashetani wamefanyeje? Mambo tosha, mpewe. Kwa hivyo sisi kinatakana tu ni jina ya Mwenyezi Mungu. Basi mtu akichinja, ndio maana Muislamu akichinja anachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, anasema ni bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu anachinja ile kichinjo. Ikichinjwa tu bila kutajwa Mwenyezi Mungu, Muislamu hafai kukula kabisa. Umeelewa?
Ndio.
Umenielewa, si ndio? Ehe. Swali lingine?
Swali la pili, mimi ni Mkristo,
Ehe.
mimi nataka nioe msichana wako.
Ehe.
Nasema kwamba na lazima niije kwenye dini ya Kiislamu ndio mtoto wa nije nioe mtoto wako. Kwa nini isiruhusiwe Kristo kama mimi nioe mtoto wako kihalali na mimi ni Mkristo?
Kwa nini isiruhusiwe wewe mtoto wangu kihalali na wewe ni Mkristo, sio? Mzee wewe una maswali mazuri. Qur'ani inasemaje? Qur'ani sura ya pili 221. 220 ama ni 22? Hapo hapo. Wala tunkihu almushrikati hatta yu'min, 200 2 222.
222. 222 nasema 22, wala msiwaoe
Inasemaje? Wala tunaambiwa sisi Waislamu pia, sio peke yako, sisi pia tunaambiwa tusiwaoe
wanawake washirikina
wanawake wa kishirikina ambao sio Waislamu, tunakatazwa tuoe
mpaka waamini,
mpaka waamini. Endelea.
na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mushirikina.
Tunaambiwa maid ambao ameamini, mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko yule mshirikina asiyeamini. Endelea.
Inaendelea kusema, hata ngawa kakupendezeni,
Naam. Hata ingawa, hata kama yule mtu kaka bado sijamalizana na wewe, unarudi. Karibu pia mgombea kati pia tunamkaribisha awe na nafasi. Karibia, tuendelea.
hata ingawa akakupendezeni,
Hata kama atakuwa anakupendezeni, wala
wala msiwaoze wanaume wenu washirikina, wanaume wenu washirikina,
msioze, angalia vizuri,
wala msioze wanaume washirikina
wala tusiwaoze wanaume washirikina wanawake ambao ni Waislamu mpaka waamini.
wanawake wa Waislamu mpaka waamini,
Na nani?
Na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina.
Tunaambiwa mtu ambaye ni mtumwa lakini ni Muislamu ni bora zaidi huyo kumuoza kuliko nani?
Mshirikina
Kuliko mshirikina,
hata akikupendezeni hawa
hata kama atatupendeza, awe na mali awe na nini yote. Endelea.
washirikina wanaitia kwenye moto,
Hawa washirikina wanakuwa wanawaita watu kwenye moto, na Mwenyezi Mungu
na Mwenyezi Mungu anawaita kwenye pepo.
kwenye pepo na maghfira. Ampe maiki mzee kwanza nimuelezee. Hizi hukumu zimewekwa na sababu, kwa sababu Uislamu haukuachi wewe tu pale ulipokuwa nyumbani kwako au wewe na boma yako peke yake. Inaangalia mpaka kizazi chako baadaye itakuwa vipi. Kwa mfano, nikikuozesha wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mzee Samuel, sawa? Umuoe mwanamke wa Kiislamu,